Yaani kukuta mwana maombi akimsengenya mwana maombi mwenzake. Sasa hivi tunataka kufanya ni kitu cha kawaida. Kumkuta muombaji akimpiga mwenzake, tena yule anaweza akakupiga zaidi kuliko hata ambaye hajui mnaombaga nini. Hiyo sio kawaida wewe. Kumutia hilo pepo motoni kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio kawaida kuichafua madhabahu, kukuta mwimbaji anatupigia step cha cha cha, alafu ni mzinzi, wanabebana hapo mbele. Mnataka kufanya ni kawaida? Kawaida wapi? Are you a content creator? Sio content creator. Tunamtafuta Mungu aishie. Madhabahu ya Mungu haijawahi kukaukiwa na watu. Ukitoka Mungu anatengeneza wanaingia. Ukikataa Mungu anatengeneza anaingia. Atawatoa madaktari watamtumikia, atawatoa manesi watamtumikia, atawatoa walimu watamtumikia. Kama unatumika, tumika. Haleluya. Kama unaimba, imba. Kwa sababu duniani kuna kutengeneza content, madhabahuni ni kutengeneza wingu. Unakuta ni praise, unakuta ni kwaya, haivuti wingu, haimleti Mungu. Ukisimama kuimba imba, hii ibada itakwenda hata bila wewe kuimba. I tell you, itakwenda tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kaa mkao wa kumtumikia Mungu na usimwangushe Mungu, iwe jua iwe mvua, nipate nisipate. Na ndio maana unatakiwa ukatengeneze hema. Tengeneza hema. Yaani wewe unaifanya kazi ofisini pamoja na kumtumikia Mungu. Muombaji mwenzangu, tafuta na biashara, Mungu wako asidharauliwe. Tafuta cha kufanya. Unakuta wengine ni kweli waombaji, waimbaji, tunakuja morning glory, evening glory, tunampenda Mungu sana, lakini unakuta ni wavivu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni useme nainuka naenda kwa jina la Yesu. Nainuka naenda kwa jina la Yesu. Lazima ujikumute kwa jina la Yesu.